Yes, swali gani pote pale ulipo na karibu sana katika TalkTime ya Isanamu TV. Mimi kwa majina naitwa Idrisa Turemba Mtima. TalkTime ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii hii ya kileo. Na TalkTime ya leo nitakuwa pamoja na Mwajuma Niyokwizera. Wengi wanamfahamu kama Mama Mas Delis. Mwanamama ambaye anajihusisha na kutengeneza juice ambazo ni natural kabisa. Karibu sana mamangu. Salamu.
Salama.
Naona uko baridi baridi.
Niko sawa.
Yes. So kama mnavyojua wapenzi watazamaji wa TalkTime, TalkTime huwa tunaleta mada mezani. Na mada leo ni majukumu ya mwanamke katika ndoa. Ndio mada ambayo tunaenda kuzungumza kwa siku ya leo. Na mchambuzi wetu kama mlivyomsikia ni Mama Mas Delis, yani mtu maarufu wa kutengeneza juice, natural juice, lakini pia jina lake halisi anaitwa Mwajuma Niyokwizera, ndio mchambuzi wetu wa leo. Mwajuma, karibu sana.
Asante.
Swali la kwanza ambalo ningependa kukuuliza ili uweze kutuweka sawa kidogo. Mtu akisikia majukumu, majukumu ni nini haswa?
Naam, nashukuru kunipa nafasi. Neno majukumu nalisikia ni kama responsibility. Majukumu ni kuyabeba, ni kuchukua kazi ambayo ni lazima wewe uifanye. Naam.
Yaani kuchukua kazi ambayo lazima wewe uifanye.
Yeah.
Majukumu huwezi kuyakwepa.
Huwezi kuyakwepa.
Okay. So mtu akisikia majukumu, wengi sana vijana, egali, yani iko sawa sawa, ni sawa sawa na stress. Je, ni lini mtu atajua kama ana majukumu na ni lini mtu atajua kama ana stress? Hivi kuna utofauti kati ya majukumu na stress?
Naam. Mimi kivyangu nikisikia hivyo, majukumu ni kazi ambayo wewe unalazimika kuichukua wewe kama wewe, ni yako inakuhusu. Stress inakuja pale kwenye majukumu yamekushinda, umeyaona kama mzigo, lakini ikiwa utaipokea, haya ni majukumu yangu, nalazimika kuyatenda, kuyafanya, haitakuwa stress.
Okay. So swali la kwenye mada sasa, unahisi au kwa jinsi, kwa mwonekano wako, kwa maono yako, ni vitu gani ambavyo majukumu ya mwanamke katika ndoa ni yapi?
Majukumu ya mwanamke katika ndoa, kwanza ndoa kusema ishimame, mwanamke anachangia kitu kikubwa sana. Jukumu likubwa sana kwa mwanamke katika ndoa ni kujitambua, kuelewa nini na kubeba katika ndoa, kumheshimu mume wako, kujua kuwa yeye kushimama kama mume, wewe una majukumu makubwa, kumlindia heshima yake, kujua ikiwa Allah atawarahisishia atawaruzuku watoto, kuyabeba majukumu ya watoto wewe kama mama, na ni mengi, kujua familia yako, kuipa adabu nzuri. Hayo ni majukumu ya wewe mama katika ndoa, kuwatia katika mstari mzuri, kujua mume wangu ni binadamu, anaweza akakosea hapa, nitamrekebisha hapa, nitamrudisha hapa. Yani kuwa mpole, yani kujitambua wewe kama mama. Naweza nikasema mama wa Kiislamu, sijui nani za hao ndugu zetu, lakini nikikamatia kwa mwanamke en general, majukumu yako wewe katika ndoa ni heshima, kujielewa, kujitambua. Yeah.
Ya, tuanzie hapo hapo. Kujielewa kwa mwanamke, ili ajielewe anapaswa kuwa na nini haswa katika ndoa? Sasa kuna kujielewa kwa huku nje, mwanamke kujielewa kwa nje, na kuna kujielewa kwa katika ndoa ni tofauti sana.
Naam. Naam. Kujielewa kwa mwanamke, ukishakubali wewe kama mama, mimi nakubali kwenda kubeba kuwa mwanandoa, umeingia katika ingine domain, umeingia katika ingine mlango. Inatakikana wewe ujitambue kuanzia hivi. Hakuna kitu ambacho mimi naweza nikakifanya, nina mtu juu yangu ambaye kila ambacho nitakifanya, ushauri wake ni muhimu, ruhusa yake ni muhimu, mambo mengi napasha kushirikisha kwake. Ni Na kuyatii yale ambayo atakushauri yeye. Mimi sikupendelea ufanye hivi uende. Manake japo tunasema ni majukumu ni responsibility ya. Lakini we mwanamke ukishaingia katika ndoa ni kujua niko chini ya misingi ya mtu mwingine. Naam.
Ulizungumzia majukumu mengi. Nataka sasa tuende kwa katika kila points tunaingia kiundani zaidi. Kama utojali unaweza kurudilia kwa mfano majukumu ya mwanamke katika ndoa. Cha kwanza ni hiki, cha pili ni hiki, cha tatu ni hiki, ili tuingie sasa kwa undani. Ya, ili pengine kuna dada yetu ambaye anahitaji kuolewa au anatamani kuolewa au anaelekea kuolewa aweze kufahamu ni majukumu yake, kwa sababu familia nyingi huhisi kama mwanamke majukumu yake ni kupika na kufulia mwanamume wake, basi imekwisha hiyo. Sasa nyinyi ambao tayari mna experience, uzoefu kwenye ndoa, katika ndoa mnaishi na waume zenu au umeshaona, je, unahisi unaweza kuchangia nini hapo?
Naam. Jukumu likubwa la we mama la mwanamke katika ndoa, la kwanza likubwa ni kwenda unaelewa kuwa mimi naenda kumtii kiumbe mwingine, mume wangu. Hilo ni jukumu, japo tunalikataa, japo leo tunasema kuna egalite, no, Mungu aishakataa. Japo leo kinaletwa hivyo katika ulimwengu wa leo, lakini jukumu likubwa la mwanamke kuingia katika ndoa ni kwenda unajielewa kama kuna mkubwa juu yangu, kuna kiongozi wangu. Sina uamuzi wa jambo lolote bila yeye. Hilo ni jukumu, japo tutalikwepa, tutafanya, ni jukumu lako likubwa. Na hilo ikiwa utaliweza wewe kama mwanamke. Jukumu la pili ni kujaliwa, labda mmejaliwa, Mungu amewaruzuku watoto, umefikia sasa hatua ya wewe kuwa mama. Jukumu lako lingine likubwa ni wewe vipi utawalea wale watoto. Jua hao watoto wakishafika duniani sio wa kwako tu, ni jamii yote inawatizama. Wakipata malezi mabaya, manake responsibility yako, jukumu lako umeliangusha. Lakini ikiwa utawalea vizuri na wenyewe kesho wataenda kulea familia zingine huko vizuri, ni jukumu lako wewe kama mwanamke. Naweza nikazungumzia hayo kwanza mawili.
Okay. So unahisi ni vitu gani ambavyo vinavyowafanya wanawake kuto kufanya majukumu yao katika ndoa?
Mbo vitu kivyangu ni vingi. Naweza nikarudia nyuma kidogo nikisema na wanaume wanachangia kwa leo kuwafanya wanawake wasijitambue na kusahau majukumu yao. Kuna wakati mtu unaolewa lakini haukujaliwa kumpata bwana mwenye yeye mwenyewe ni responsible. Unajua kitu kinarudiaga kwa kile kenye unapewa, haswa sisi wanawake. Mwanamke ukimuoa, ukimpenda, ukimjali, mwanamke asilia yake, ukimpenda sana atakupenda zaidi unavyofikiria. Ukimheshimu atakuheshimu na atakuheshimisha zaidi. Lakini wanawake pia ndio hivyo tunachokaga haraka. Ukinionyesha mambo yenye hayafai, siwezi kukushauri ukanisikia, inafikaga kwa inaonekana ule mwanamke ana adabu, ule mwanamke ananishinda. Na hakuna kitu kibaya kama sasa ifikie hatua yenye mke wako akuheshimu, mke wako akujali tena, anafanya mambo yenye anaamua. Hapo sasa jichunguzeni nyewe wanaume, mnafeli wapi? Ulikosea wapi mpaka hiyo hatua ikufikie katika ndoa yako? Lakini ikiwa wewe mwanaume kwanza utajitambua, ukayachukua majukumu yako juu, majukumu makubwa ni wewe baba. Ukayachukua majukumu yako wewe kama mwanaume ndani, nafikiri mwanamke wako anaweza katokea kuwa mwanamke bora, mama bora. Ndio. Na kikubwa zaidi katika yote, jukumu likubwa ni nyinyi kukubaliana kwanza kiimani. Mumtie Mungu katika mambo yenu yote. Mumheshimu Mungu katika mambo yenu yote. Mungu atawasaidia kwa mengi zaidi.
Yes, ulizungumzia kuhusikana na pengine inaweza kutokea upande wa wanaume. Chanzo kwa wanawake hakuna like kitu ambacho kinaweza kumfanya mwanamke kuto kuheshimu majukumu yake.
Inawezekana. Pia inawezekana. Mimi naweza nikasema kitu kinaitwa ndoa ni kujaliwa. Kuna mwanaume ambaye anaoa mwanamke, unaweza ukapendana naye siku nyingi lakini ulikuwa hujamfahamu vizuri. Baadaye ndio ukaenda kumjua. Ushalivaa lile jukumu. Papa kakuwa itilafu kubwa, mkashindwa. Kikubwa mimi naweza nikasema mbele ya kuoana watu tumuulize Mungu atushauri. Sisi Waislamu tunasema tunafanya istikhara.
Allah tuchagulie. Kuna wakati mwingine unajua nimepata bora, kumbe sio bora. Na kuna wakati mwanaume anajua huyu ni wa dini, huyu mwanamke alhamdulillah mashallah, lakini mkashindwana. Na kuna wakati mwingine nyie wote mko bora, lakini kuna itilafu kitu fulani kenye kinawashinda, panakosekana subra. Na kitu kinaitwa subra katika ndoa ni nguzo kubwa ambalo tunapasha tulikamatie, tunapasha kuwa na subra kwa mengi juu huyu tulikutana ni mtu mkubwa, alilelewa katika familia hii. Huyu tulikutana ni mtu mzima, alilelewa katika hii familia. Kuna baadhi ya vitu ni vigumu sana kusema mtu aviache, ni hulka, ni tabia zake. Tuvumiliane, ndio ile nasema subra, tuvumiliane, nampenda juu iko hivi hivi hivi. Tizama basi yale mazuri, na huyu atizame yale mazuri. Lakini leo jamii imeharibika tukitizama kwa mengi. Yeah.
Ndio. Sasa aha, madhara ni madhara yapi ambayo mwanamke ambaye hafanyi, yani haheshimu majukumu yake au hajali majukumu yake katika ndoa huweza kukutana nayo pande, yani kwa ujumla?
Kwanza mwanamke anapasha ajitambue. Unaona miaka gisi inavyokwenda, jitambue. Sasa leo kuna kitu kimetokea mjamii, wanawake wengi tunashindwa kujielewa. Wanawake wengi utafikiri wengi wako maretour d'age. Leo wanawake tuko na mambo mengi tu, mambo mengi yenye hayaeleweki kwa kweli. Yeah, lakini kivyangu mimi naweza nikasema, sijui kama naweza nikasema na wanaume wanachangia. Kwa kuchangia kwa wanaume labda ni ile manque ya responsabilité zao, wanawake wanakuwa free sana. Kuwaachia ile, kuwapa ule uhuru mwingi. Mwanamke japo atakuwa mzee, ikiwa wewe bwana huko, kuna mambo ambayo unapaswa uyashimamie wewe kama bwana. No c'est no, oui c'est oui. Lakini ukimwachia, yani mwanamke atajijua, atafunzwa na ulimwengu, ashakafunzwa na mengi. Kenye kinabakia ni wewe, na utaulizwa kesho mbele ya Mungu kwa mengi yenyewe mwanamke kwa anafanya. Sasa na ikiwa huyu mama hatoweza kujitambua na kujielewa jinsi miaka inaenda, au anaona nishakuwa na watoto wanafikia mwaje fulani, anashindwa kujitambua na kujielewa, kizazi ambacho atakuja kukileta katika jamii kitaleta matatizo.
Na ndio madhara sasa.
Na ndo madhara makubwa yenye utakuja kuyaona kesho a long terme. Mimi niko gestionnaire, ni materme ya kigestionnaire. A vrai dire unakiaga kuona après madhara katika kizazi, katika familia yako, inafikia kwenye familia haina umoja, familia inakuwa na vurugu, haukuipa ile base. Lakini kama ndoa yenu, foyer yenu ilikuwa inamjua Mungu, palikuwa Mungu ndani, kila kitu Mungu, watoto wenu mnawashirikisha katika Mungu, mnawafunza watoto mambo sana sana, majukumu kama ya mama kwa watoto wake ni kumpa elimu bora, uhakikishe mtoto anapata elimu bora, mtoto anapumzika, mtoto unampangia program mtoto wako. Lakini leo wanawake wengi tuna mambo mengi. Mimi naweza nikasema kuwa na simu leo zinachangia mpaka zinafanya watu tunasahau majukumu yetu. Unaweza kukuta mwanamke muda wake mwingi kwa kusimu kila kitu, na leo alhamdulillah wengi kila mtu na mtumishi ndani, mpaka unakuta mwana mtumishi ashakabeba majukumu yenye wewe ni lazima ndio ungeliyafanya. Yeah.
Ni majukumu yapi ambayo mtumishi au mambo gani ambayo mtumishi hawezi kufanya kama mke yupo?
Mimi kivyangu naweza nikasema japo mtumishi atafanya kila kitu, lakini akifanya kwa wewe umekifuatilia. Lakini leo inafikia hatua kwenye mtumishi anajihisi kuwa yeye hata akitoka hautaweza. Mpaka watoto wanalilia watumishi kushinda hata wa mama zao. Muda ni mdogo kweli na maisha yamekuwa magumu. Lakini tukikamatia kaa ya mume, kaa ya mume wako, chakula chenye atakula, nguo yake, penye atalala, wapi anapenda kukaa, kiti chake ni kipi, muda wake ni upi. Yaani majukumu makubwa ya wewe mama. Japo utatumika, japo utafanya mambo gani, ukifika nyumbani wewe ni mama tu, utabaki uko mama. Jua mume wangu muda wake ni huyu, mume wangu anapenda kula kitu fulani, mume wangu muda fulani anakuwa amelala, mume wangu hapendi kelele, muda huyu ukifika tufanye hivi. Sehemu ya mume wangu ya kulala ni hii, anapenda usafi, mume wangu hicho ni chako. Lakini leo tumeachia paka watumishi au majukumu kama haya. Yeah.
Na faida sasa ni zipi kwa mwanamke ambaye ana yani ipo vizuri katika majukumu yake?
Faida kubwa ambayo utaiona, kwanza mume wako atakuheshimu na atakuheshimisha fasi yote. Yeah. Ndoa yenu inakuwa na furaha.
Familia yako inakuwa na furaha, hata watoto wenu watakuwa watani wenu. Hakuna kitu kibaya. Unajua wanaume wengi nimechunguza, wanaume hawapendi uchafu. Wanaume hawapendi desordre. Aingie ndani aone hiki kiko hapa. Anaweza katokea kusema vibaya. Alikuja nyumbani kwake anajua anakuja kupumzika na familia yangu, nakuja nikae, lakini anaweza akakutana na kitu kimoja tu kikamharibia siku. Kakuta amesema vibaya. Kumbe ni wewe mwanamke ulishindwa kujitambua, umekaa, umepoteza muda wako, unataka kila kitu ufanyiwe. Sasa hii inachangia leo kuleta vurugu nyingi katika ndoa. Inakuwa akiingia ndani anakuwa mkali, anafanya hivi. Jitambue sasa wewe kama mama wa Kiislamu. Jitambue kama mwanamke tu, tuache Waislamu, wanawake sote en general. Jitambue kuwa mume wangu anapenda hiki, anachukia hiki. Anachokichukia kiache, anachokipenda kifanye. Yeah.
Okay. Faida ni kubwa sana.
Ni kubwa sana ya.
Hakuna nyingine faida?
Na faida ingine kubwa, japo tutasali, japo tutafanya nini, japo tutajipendekeza, pendekeza aje kwa Mungu. Ikiwa bwana wako hajarizika hapa ndani, hata Mungu wako hajarizika. Huwezi kusema uko bora mbele ya watu huku kipindi haujawa bora huku. Ni kama na mwanaume hivyo hivyo. Uwe bora katika ndoa yako, uwe bora katika familia yako, kisha ndo uwe bora mbele ya watu wengine. Ya, ndo faida hizo nyingi naweza nikasema mimi na.
Yes, kuna moja kati ya jukumu wengi wanasema, kwa sababu mimi mwanaume naongea na mababa, sijaoa bado, lakini tunaelekea huko inshallah.
Naam. Inshallah.
Lakini kuna watu ambao wana upande wa kiume, ile mfano katika tendo la ndoa, wanawake wengi sana wamelitupia sana hilo. Wanasema kwamba yani hayo majukumu mara nyingi sana yanaleta matatizo. Huwezi udhani kama na hili linachangia labda upande wa
Kivipi sijakuelewa?
tendo la ndoa. Mimi nina mke lakini nataka kukutana na mke wangu, lakini mke wangu hanipi ule uhuru wa kila siku. Mfano mimi nikimtaka nasema nimechoka, nimeshinda nachoka na nini na nini vitu kama hivyo. Sasa majukumu kama hayo upande wenu nyinyi nahisi kwamba yanaweza kuwa yanachangia vile vile ku
Naam. Kwanza dhambi kubwa, wewe kama mwanamke ulijikubalisha unakuja kuolewa. Hilo liko miongoni mwa jukumu kubwa kubwa sana lilikuleta hapa kwenye hii ndoa. Sasa utulivu wa huyu mwanaume ni wewe. Na tatizo yako yote yenyewe inaweza kuja kutokea inaweza kuwa ni wewe. Utulivu wake, nikisema utulivu ni wewe, maana kwa muda wake wowote akikutaka, ikiwa huna huzuru yoyote ya kukuziwia wewe kukutana naye, huna sababu hata moja ya kumnyima. Lakini leo wanawake wengi tunajua kuwa kumkomesha mwanaume tamnyima, labda mwanaume, unajua wanaume kuna kitu ambacho hatuwezi tukawakamatia iko wanaume, eti mwanaume iko na mchepuko na mimi namuima. Sasa ukimnyima unakomesha nani? Yeye ataenda kule, ni dhambi yake. Lakini wewe kama mwanamke, japo utajua mume wangu huku iko na kamtu kake, sasa wewe ndio uzidisha huku, mpe sana huku asiendi kesho. Yeah. Lakini ukimnyima unamsukuma tena aende kule zaidi.
Kweli. Kweli.
Hilo ni jukumu, na ukimnyima unapata dhambi. Japo umechukia aye, japo ni nini, mpe kisha mtazungumza.
Okay.
Ndio.
Hilo umeongelea points. Nadhani wanaume hapa watapenda sana. Familia zetu unahisi pengine zina mchango wowote ule wa kumfanya mwanamke kuto kufanya majukumu yake katika ndoa?
Majukumu yake katika ndoa. Huenda. Yeah.
Kwa sababu hapo awali nimesikia unasema kwamba malezi, si unalea watoto wako hivi na hivi.
Yeah.
Ye, mzazi ambaye kwa sasa yani asisitizi kwa mabinti zake kuhusu au kabla kwenda kuolewa basi kuwafunza. Hii umeshaelewa swali nadhani.
Nishaelewa ya. Kuhusu familia, kweli tukitizama hata sisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amehusia watu wengi kuoa, ikiwa utaoa fuatisha vigezo vinne, si ndio? Muoe mwanamke kwa dini yake, kwa familia yake, kwa mali yake, kwa uzuri wake. Sasa na katika hivi vyote bora zaidi ni kwa dini yake. Mwanamke anaweza akawa alitokea katika familia. Hii familia kila mtu anaichukia, anailani, anasema ile familia ni wasazi, ile familia ni hivi, hataweza. Lakini katika ile familia pametokea kitu bora.
Huyu mtoto mwanamke bamuhoye banamuonea juu ya familia yake, lakini akaja kuwa kheri katika hii familia ambayo anakuja kuyaema. Na kuna mwenye unaweza ukaoa juu ya familia yake, wangapi tunawaona? Ulimuoa labda familia yake wako sawa, wamekaa sawa, lakini ikawa ni stress kwenye ndoa yako. Selo ulimuoa juu ya familia, lakini hujui hulka yake yule mwanamke, anaweza kuwa na kiburi, na hakuna kitu kibaya sana kinawauzi wanaume wengi kama mwanaume umuoneshe kiburi, umdharau, umuoneshe kama yeye anaweza kasema na wewe ukasema, ukampandishia tu sauti hata juu kidogo, ni kitu ambacho kinamuuzi mwanaume. Yuko tayari kuacha kitu chote akaenda akaanza maisha akakuachia. Kumbe mwanaume anataka heshima ya kuzidi, japo iko makosa, wewe ushuke. Ndio jukumu lako wewe kama mwanamke kushuka, ujue kama huyu ni kiongozi wangu tu, apre tu siwezi kupandisha sauti yangu mbele ya huyu ni kiongozi. Yeah. Sasa familia sio kitu kikubwa. Lakini ikiwa huyu mwanamke anajitambua na anamjua Mungu, familia yake haikonte kitu. Na ndio maana waliinsist wakasema kikubwa bora zaidi ni mwanamke wa dini. Yeah.
Okay. So swali la mwisho, una ushauri gani kwa wanawake ambao hawatimizi majukumu yao katika ndoa? Wanawake wote kwa ujumla, pengine wanaweza kuwa tayari wapo kwenye ndoa, wanaelekea kuolewa, wana mawazo ya kuolewa, na wale ambao bado hawaja basi.
Ni kweli. Mimi ushauri wangu katika jamii kwa wanawake wote kwa ujumla, wanawake tujitambue. Wanawake tuko viumbe ambavyo Mungu ametuinua zaidi, ametupenda zaidi. Tukiendea masharti na vile ambavyo Mungu alituletea sisi hapa, tutaishi kwa furaha na amani hapa kudunia na kesho akhera. Lakini ikiwa sisi wanawake hatutoweza kujitambua na kuyajua majukumu yetu kama mwanamke, baada ya yote kuna kiongozi juu yako na kuyajua majukumu yako katika ndoa yako, ungaliki utapata matatizo mengi.
Anaitwa ni Mwajuma Niyokwizera wa Mas Delice. Asante sana kwa kuweza kuchambua mada kiundani zaidi. Umetoa yani point nzuri sana.
Asante pia.
Na niseme tu ya kwamba nikupe fursa uweze kuongea neno la mwisho kwa mashabiki wako wa juisi zako au mashabiki wa hii Isanamu Media TalkTime kwa ujumla.
Naam. Na nashukuru sana. Mimi niko mama ambaye najishughulisha na saa hizi kuna kazi ambayo naipenda sana, juice. Natengeneza juice naturel. Juice zangu huwa sitii maji, sitii sukari. Ni jus ukiitumia utaenjoy. Siwezi kusema mengi lakini utaenjoy kabisa. Uwe unaumwa, wazee na wataka, vijana na wataka, wanandoa na wataka, wewe wanataka furaha katika ndoa zao. Karibuni, nitawapa juisi nzuri na nazitoa shukurani zangu nyingi za dhati. Ni Isanamu ya na wenyewe pia nawaambia ili waweze kupata nguvu zaidi ya vipindi au yes, unajua tena wa journalist eh? Karibuni kwenye Mas Delice wapate juisi bora zaidi.
Yes. Huyo ni Kwizera Mwajuma, lakini wengi wanamfahamu kama Mas Delice. Mimi naitwa Idrisa Turemba Zimutima. TalkTime ni kipindi ambacho tunakujuza, tunakuelimisha zaidi katika mambo yanayojiri katika jamii ya kileo. Na TalkTime ili uweze kuipata ni virahisi sana, unaweza kuingia YouTube, una subscribe channel yetu ya YouTube, unatoa comments, una likes, unatazama video ni nyingi sana ambazo zinahusu jamii. Lakini pia kama unatumia mtandao wa Facebook, unaweza kuingia hivi Facebook pale uka likes page yetu au ukurasa wetu ili uweze kupata video zetu kirahisi sana. Lakini pia tunatumia tena Instagram ni Isanamu Media, vile vile na Twitter ni Isanamu Media. Tuache kwanza leo, tutaja next week.